Huku shughuli hiyo ikiendeshwa na wanajeshi. Haya ni kulingana na Meja Jenerali Paul Otieno ambaye anasimamia mipango ya mazishi. Mipango ya mazishi inaendelea nyumbani kwake Alego Usonga, kaunti ya Siaya, na yatahudhuriwa na Rais William Ruto. Brian Amwai na mengi zaidi.
Jenerali Francis Ogolla, mtu ambaye maisha yake yalikatika siku ya Alhamisi kufuatia ajali ya ndege ya kijeshi kaunti ya Elgeyo Marakwet, pamoja na maafisa wengine tisa wa kijeshi, atazikwa siku ya Jumapili nyumbani kwake kaunti ya Siaya. Ogolla ambaye alikuwa na cheo cha juu jeshini atapokea heshima ya kijeshi huku jeshi likiongoza mazishi hayo ili kumpumzisha jenerali wao aliyeaga dunia akiwa afisini. Mazishi yake yatafanyika saa 72 baada ya kufa kwake kama alivyopendekeza akiwa hai. Kwa mujibu wa Meja Jenerali Paul Otieno ambaye ndiye msimamizi wa taratibu za mazishi, mwili wa marehemu Ogolla utasafirishwa kutoka jijini Nairobi na kupelekwa Siaya, huku hafla hiyo ikitarajiwa kuanza mida ya saa 3 na saa 4 asubuhi. Ibada ya mazishi itafanyika katika uwanja wa shule ya msingi ya Seneta Obama mjini Kogelo, huku Rais William Ruto akitarajiwa kuhudhuria hafla hiyo ya serikali.
The plans that we have is that the burial is going to be conducted tomorrow on Sunday, starting from around 9 o'clock in terms of program, and the body is going to be flown from Nairobi using military transports and will be received at Kisumu, we expect by around between 9 to 10 o'clock.
Mazishi hayo yatahudhuriwa na aina mbalimbali ya watu wakiwemo wenyeji, viongozi wakuu serikalini pamoja na wageni kutoka mataifa ya nje, huku itifaki ikitarajiwa kufuatwa kwa kina.
In this place where we are seated, and as General Otieno has elaborated the program in terms of how it will run. Now it's going to be open to all members of the public, and it will be a military service, and we expect a number of dignitaries to attend the occasion, led by His Excellency the President.
Watu 50 tu ndio wataruhusiwa kufika eneo la mazishi yake kutokana na udogo wa boma hilo, huku Ogolla akitarajiwa kuzikwa akiwa amefungwa kwenye vitambaa na kutolewa kwenye jeneza jinsi alivyotaka.
Yes, other diplomats. Already, I think I've gotten indications that we are getting the CDF from Namibia should be arriving shortly at Kisumu. I think Uganda, Rwanda, Burundi and others. We are getting this list from State House as well as from the Defense Headquarters, and we'll provide you with updates as soon as we get them. Okay. Thank you. Restricted is not the term that I'll use.
Kifo chake akiwa na miaka 61 kimefanyika wakati babake mzazi anaadhimisha miaka 100 duniani. Kifo cha mtoto wa kiume aliye mdogo sana ikilinganishwa na umri wa babake kimeipora familia mtu tegemeo. Kwa kweli, mti mkuu ukigwa, mwana wa ndege huyumba. Brian Amwai, Look Up TV.